Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa Leo. Leo tarehe 26 ya mwezi wa tano, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Filipo Neri, padri na mwanzilishi wa shirika. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Filipo alizaliwa Florensi, Italia mwaka 1515. Tangu utoto wake Filipo alionekana kuwa mtoto mwenye ibada na mapendo kwa Mungu. Alikuwa mkunjufu na mpole kabisa. Ndio maana wenzake walimwita Filipo Mwema. Mara nyingi waovu walimjaribu kuhusu usafi wa moyo wake, lakini alikaa imara, wala hawakufaulu kumnasa katika dhambi. Alipokuwa alikwenda zake mjini Roma ambapo alifanya kazi ya ualimu. Wakati huo huo alijifunza falsafa na teolojia. Kila siku alienda kanisani katika makanisa saba ya Roma. Kwa miaka 17 alifanya kazi kati ya vijana waliompenda kwa kuwa alikuwa mcheshi. Mtakatifu Filipo alikuwa mtume wa dhati wa Yesu Kristo. Akajulikana kwa furaha yake katika kumtumikia Mungu. Alikuwa akienda mijini, sokoni, darasani na nyumbani wanamopanga wageni kuwafundisha na kuwaongoza kwa Mungu. Hakusita kuwaendea watu aliowaona mitaani na kuwaambia maneno machache juu ya Mungu. Alipopewa upadri mwaka 1551, alizoea kukaa katika kiti cha maungamo kutoka asubuhi na mapema na pasipo kuondoka mpaka adhuhuri. Ndipo aliposoma misa. Hali kadhalika jioni alikuwa akiungamisha watu mpaka usiku. Alifanya vile kwa muda wa miaka 40, akawaongoa wakosefu wengi sana. Walimwita mtume wa mjini Roma. Alianzisha shirika la mapadri wa Oratori. Wengi wao walilitukuza kanisa kwa maandiko yao na utakatifu wao. Mungu alimjalia Filipo uwezo wa kutenda miujiza na wa unabii. Aliwaponya wagonjwa kwa ghafla. Alionekana mahali pawili kwa wakati mmoja kwa watu mbalimbali. Alikufa mwaka 1595, akatajwa mtakatifu mwaka 1622. Jambo la pekee kabisa katika maisha ya Mtakatifu Filipo ni ukunjufu wake wa kudumu. Watu wengi wangejiombea hali kama hiyo kwa msaada wa maombezi yake.
Sasa ndo ametulia huko ulinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Filipo Neri, padri na mwanzilishi wa shirika tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye mweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Filipo Neri, padri na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.